Bwana, mambo vipi? Karibu sana. Hii ni Perfect Bongo TV. Kama ilivyokuwa kawaida yetu, tunakutana na watu mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali pia. Nia na madhumuni ni kujifunza kupitia changamoto zao. Tumekutana na brother hapa ambaye amepitia mambo mengi makubwa. Huyu jamaa alishawahi tumikia ishu ya 666, yani 666, utapeli fulani hivyo, kutafuta mali, kutafuta pesa na uhuni, usela, mapenzi, mahusiano na vitu vingi sana. Stori yake ni kubwa ambayo yuko hapa kwa ajili ya kushare na sisi ili tuweze kujifunza maisha kupitia brother yetu hapa. Kwa hivyo tuko naye hapa na tunazungumza naye. Brother, karibu sana na ujitambulishe majina yako, mwenyeji wa wapi, familia na kila kitu. Karibu sana mzee.
Asante sana. Kwa majina la nyumbani naitwa Elia. Nyumbani Kongo, pembezoni katika mji wa Goma, pembezoni mwa mji wa Goma vijijini, ila ni mkoa huo huo wa Goma. Mimi katika ukuaji wangu wa maisha, nilipoanza kukua naanza kuona kibaya na kizuri. Nilianza shule ya msingi pale pale nyumbani. Darasa la kwanza mpaka la sita pale pale nyumbani. Kwa sababu sisi nyumbani tunaishia darasa la sita, cheti cha kwanza shule ya msingi tuna la sita ndo mwisho yani. Nilipomaliza la sita niliperform vizuri, ikabidi niende sekondari. Nilipofika sekondari sasa, huko ndo nilikutana na changamoto za masela. Usela, ujana ukaanza. Hapo nilikuwa bado na umri mdogo kabisa, kama umri wa miaka 16 hivi. 16 hivi. Bado sijaanza. Ila nakumbuka kuna kipindi kabla nasoma, niliwahi kuanza kutoroka kuacha shule, nikaja sehemu moja inaitwa Kalemie. Kipindi pale bado niko shule ya msingi, mwaka mmoja nilisimama kidogo. Ikabidi nikachomoka maskani nikaenda katika mji wa Kalemie, mkoa mmoja, ni mkoa kati ya mikoa ya Kongo. Kutoroka kwangu kutoka kuacha shule niliingia kwenye mambo ya pesa. Kipindi bado nasoma shule ya msingi, nyumbani kulikuwa sehemu town kabisa ambapo kuna uvuvi ulikuwa unaitwa, palikuwa unaitwa Kituku, na mpaka leo panaitwa Kituku. Ila enzi hizo sasa ilikuwa bado kabisa maendeleo ya mji hayajakuwa. Pale Kituku ni soko. Ile soko ilikuwa ni soko la mti. Baadaye sasa kipindi tuko wadogo tumeanza kujua pesa, ikabidi sasa niende kwenye yale mambo kabla sijatoka nyumbani, niende kwenye yale mambo ya nini? Ya pesa. Bado niko mdogo. Kwa hiyo mablaza wetu sasa waliokuwa wamekuwa wenyewe walikuwa wanatumia sana bangi. Walikuwa wanatumia sana wale mablaza. Kwa hiyo sasa sisi kwa sababu bado tulikuwa watoto, ndio tulikuwa nafanya kazi ya kuwapikia wenyewe, wakienda job tunabaki tunapika. Lakini sasa hapo kipengele tulikuwa nakutana nacho bado kwenye umri wetu ilikuwa ni kipengele hawakuwa wanatuachia pesa ya matumizi ya mkaa. Kwenye kuni ilikuwa inakuwa sisi wenyewe tufanyeje? Tujitafute. Ikawa natubidi sasa kwenda kubomoa soko. Sasa tunajikutana kama madogo watano wanne. Sasa tutapataje? Masela wakitoka beach hatujapika. Oya. Mamake hayo utapigwa kabisa. Haya masela wametoka kusota, lakini hapo wamekuletea wewe utapata hela msosi bado. Haiwezekani kwa sababu nyumbani ni kivuvi cha marumbu. Ule uvuvi wa nyumbani ni wa kwenda jioni saa 10, mnaegesha usiku kama masaa 3 ya usiku ndio mnaanza kununda zile mboga. Kwa hiyo inabidi watoke ziwani, huwe msosi ushakuwa tayari. Kwa hiyo tunaenda kubomoa soko, na kwenye lile soko sasa lilikuwa linalindwa na mapolisi. Kwa hiyo tulikuwa tunacheza na mapolisi, tukaona wako upande huu, tunapenya Tunaenda kubomoa soko, tunapata kuni, tunaenda kupikia mablaza yetu chakula. Wakitoka kazini kule, wakiegesha usiku wa saa 3, wanakuta msosi, tunaanza kununda mboga, tunamaliza kila kitu, wanakula dawa pale. Kwa hiyo sisi ndio tulikuwa tunaona sasa, masela wanakula dawa, hakuna bangi. Sasa tunaona masela mbona wanakula bangi na wanapiga show vizuri na wanakasema bangi sijui nini na nini. Sisi tunakuwa tunaangalia tu. Ikifika saa 9 ya usiku wanaondoka tena kuvua mboga za asubuhi. Kwa hiyo sisi tunabaki tunalinda zile mboga ambazo tumetoa. Matajiri watakuja asubuhi. Sasa kwenye kulinda zile mboga sasa sisi machali sometimes tulikuwa tunajiongeza. So unajua ile ushapewa mshahara lakini hauliziki. Sema sio kweli. Haya mamboga yote nimelinda. Inabidi unajipa tena kidogo. Unajipa kidogo kidogo. Sasa wavuvi walikuwa wakija sasa ile asubuhi, wanakuta sisi tushahamisha mizigo yetu, tulikuwa na wateja masista maalum. Ile saa 11 hivi kabla mablaza hawajaegesha wenyewe washatimba yani. Tunatoa mizigo wanapeleka. Kwa hiyo kwenye ile kazi nilikutana na blaza yangu, alikuwa anaitwa Dinyo, Alikuwa mcheza mpira mzuri sana. Sasa kabisa yani sasa hivi ni marehemu, Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema. Yule jamaa ikawa kama damu yangu na yake vimeenda. Nilikuwa sijawahi kula kushi hata siku moja yani. Blaza kanambia, "Vipi?" Nikamwambia, "Safi. Pombe ya unywi hamna." Mbona ukifanya hivi inakuwa simple. Mara ya kwanza bismillah mimi kutumia hilo kitu hiyo. Oya bangi nilitumia kweli, ila nilijikuta yani siele siku ya kwanza kabisa yani nikakuta sielewi kabisa, sijui napisuka, nikalala sana. Nilikula chakula blaza wakanishangaa, akasema vipi? Nilimaliza lita 1.5 ya maji chapu. Blaza akanambia, oya wale usiwaze, fresh tu. Nikalala. Chakula nilikula kama nilianza kwanza maziwa. Maziwa nikanunua maziwa shilingi 2000 na maandazi 4. Yale maandazi Kongo ndo alikuwa anaita kibundila. Kibundila yale maandazi ya Rwanda yani. Alikuwa anatoka Rwanda. Nikamaliza maandazi 4 na maziwa, sikulizika. Nikaenda mgawani pale, blaza kaninunulia chakula cha shilingi 3000. Nikamaliza. Sikulizika, nikasema mbona nasikia kama nakula sili. Blaza akaniambia utazoea tu. Kwani tatizo nini? Ikabidi akaniletea miwa. Nilipiga miwa, nitafuna miwa, nikalala. Akunitikisa Mpaka asubuhi nakuja kuamka niko ovyo nini. Blaza kaelewa. Akanambia lakini kwa sababu kuchanganyikiwa au unastahili hiki kitu kwa sababu kukuchanganyiki kingekukataa ungechanganyikiwa. Kwa hiyo nikapata confidence. Pale nilikuwa ninasoma darasa la 5, nilikuwa na umri wa miaka, kwa sababu nilianza shule na miaka 4. Pale nilikuwa darasa la 5. Kwa hiyo ilikuwa kama miaka 7 8 ndio nifikisha dawa kwenye mdomo.
Miaka 8.
Yani kama vile ule umri wa mtoto anataka mchukue baba. Nilienda kita. Maza akaja kunichukuaga wakanirudisha shule. Nikaendelea na shule sasa, ndo nikaendelea. Ila niliendelea na shule sasa, hapo nilianza kula kushi. Nishazoea. Kwa sababu ile dogo ule jamaa alikuwa anaendaga na mimi kabisa, kachali tunaenda wote nini. Nikakulia sasa kwenye kile kile. Nikakulia kwenye kile kile. Ila namshukuru Mwenyezi Mungu akikunipeleka tofauti na akili zangu kivile yani. Ikabidi nilipokuwa sasa pale na ule binti sasa, ule Lydia, bado nasoma shule ya msingi. Yule binti anaitwa Lydia, nilikutana naye kwao mtaani tu. Alikuwa ni demu wa mitaani kadogo, tunasoma pale kako darasa la kwanza. Mimi niko darasa la 3. Ndio tukaanzaga mahusiano wa kitoto kitoto sana.
Ndo kamekuwa hivi. Alikuwa na masela wake tu mdogo mdogo, kadogo mmoja kanaitwa De Papa, nikikumbuka kaka dogo ndo alikuwa anacheza nako, lakini mimi umri wangu ndo ulikuwa mkubwa kidogo. Kabidi tukaanza na kale kademu. Tuliendelea, nikiwa nikaenda kwenye mitikasi yangu, nilipomaliza, nilipofika sasa na sekondari ndo nikakutana na wale marafiki zangu. Nilipokutana na marafiki zangu, mmoja alikuwa anaitwa Accent, mwingine anaitwa Pilie Modikila, naye anaitwa Elia majina yangu. Bo tukaishi, tukaanza enda shule sekondari, ndio mara ya kwanza tunavaa suruali kabisa, unatoka kule chini kwenye fence umeingia kwenye suruali, unajiona kama ya hapa nimekuwa kabisa yani. Sasa tulipofika sekondari tukakuta sasa kama hutaki kusoma somo la mwalimu unaenda zako nje. Kwa hiyo mwalimu ukiona mambo yake uelewe wala hata kufanya chochote. Tukasema kumbe huku ndio kuna kafursa sasa. Kafursa kabisa kapo. Tukasema fresh. Mara ya kwanza nilikuwa mimi napendaga kuvaa suruali katakai ya kwenda kabisa. Naenda shule nimepiga mlegezo kabisa. Nakumbuka kituko cha kwanza mwalimu aliniambia ndio tumefika sasa, ndio tumeanza mwaka. Mwalimu alituangalia sisi wote mara ya kwanza, walimu wanatuangalia. Mwalimu wa kwanza alipofika darasani akatuchunguza, wakanambia nipite mbele, yani nende niandike somo la leo na nijifunza nini. Nilipopita sasa mbele kule, mwalimu akanambia niiname, kadondosha peni ile nikaichukua. Mwalimu akaongezea suruali. Akaongezea suruali. Wa chini ikafika huko. Ile mimi kupandisha sasa, bakabaki wananiangalia ninavyopandisha sasa suruali humu miguuni imeshika. Oya, wanafunzi walicheka sasa. Kama nimejizalilisha. Mwalimu akaniambia nini na nini, basi poa. Ndio mara ya kwanza tunaanza mwaka hakuna vurugu. Ila pale bado nilikuwa nakula tu nini? Kuishi kabisa kama kawaida. Msela wangu mmoja akawa anatumia pombe. Mwingine akawa wawili wote walikuwa wanatumia pombe. Mmoja pombe, mwingine dawa na pombe, na mimi mwenyewe nitumia dawa tu.
Pombe tu.
Mwingine dawa na pombe. Tukawa watu watatu, mmoja anachukua vilevi vyote, mimi nachukua kimoja, mwenzangu anachukua kimoja. Na tukaanza sasa. Ile mara ya kwanza tunaanza, tukawa tunasoma kwanza game, tutaanzaje hapa, tutakuwa tunavutaje, tukaangalia game, tunasoma mazingira ya shule jinsi yalivyo, tukasema sio poa kwenye safari za kuja shule, kwa sababu sisi tulikuwa tunatoka kama hapa Vamia tunaenda somea kama nione njia kama vile Burega ama Kazegunga, tuseme Kazegunga. Kuna umbali kabisa. Tunaamka sijui saa 11 hivi ndio tunaanza mwendo. Kwa hiyo sasa tulikuwa tunashirikiana na wanafunzi wengi nini, tunaenda tunarudi wengi. Mwisho wa siku kwenye njia za kwenda shule tukakuta kuna kasehemu kamoja wanauza pombe karibu na shule. Sasa wanauza pombe na masigara. Msela kanambia si ndo hapa sasa? Simbo si ndo hili? Nikasema poa. Nikawa mimi natoka maskani na vitu vyangu sasa. Nachukua dawa kama kete tatu. Kwa sababu nyumbani hawatumiagi mixer, ni dawa kavu kavu kavu. Nachukua dawa, nachukua white, kibiliti, naweka kwenye kamkoba kangu. Msela anachukua viroba, tunaondoka. Msela anachukua viroba, mimi mazingira yangu ilikuwa ni dawa tu. Pombe wanaleta wao. Tukawa nafika sasa, kabla tujafika shule, tukifika pale njia ya kwenda shule kwenye kale kabaa kadogo, tunapitia kwanza mle ndani, tunapiga vitu, tunapiga vitu. Kwa hiyo mimi naingia shule na steam zangu, Masela anaingia shule na steam zao. Ikawa mazoea. Tukaja kupata mademu wawili. Wale mademu wakaja kujiunga na sisi. Tukasema poa, hamna wasi. Asi ndio kundi limekuwa vizuri, kundi tena la mademu. Kampeni kaongezeka.
Tukawa tunaenda hivyo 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 hivyo. Tukafika kwenye mtihani. Tulipofanya mtihani sisi wote tuliperform vizuri. Haya, tukaingia form 2. Tulipoanza form 2 tukapata msela wetu akaongezeka mmoja. Yeye alikuwa anapenda sana wanawake yani, na vurugu nyingi shuleni. Shule sasa tulivyokuwa natumia, tulikuwa tukifika njiani tumetumia, tulikuwa tutumie kwa kiasi sana. Tunaingia darasani, ikifika mapumziko, nyuma ya shule kulikuwa kuna shamba kubwa la miwa. Kulikuwa kachimbo shamba kubwa la miwa. Mapumziko tu tunachomoka yani. Tunaingia kwenye ile shamba la miwa. Mimi nachukua kitu, Marcelo anachukua pombe, wale mademu mmoja alikuwa anatumia pombe. Demu mmoja alikuwa anatumia pombe, demu mwingine alikuwa anatumia kush. Kwa hiyo demu ndo akawa kama yuko Bennett na mimi sasa, kwa sababu si ndio tunaendana kitu kimoja. Tukaenda hivyo sasa. Tulipofika, tulipopanda na wale mademu, tumefika form 2. Tukaona kama sasa shule imekuwa ni yakwe. Si tumetoka huku chini hakuna vituko. Huku juu. Tukawa kama hivi sasa tumejipoteza akili sasa. Advertise ya kwanza. Msela akasema haiwezekani, inabidi leo niingie darasani na nini? Na pombe. Nikamwambia mwanangu sio kweli. Nikamwambia, akanambia wala usiwaze, utaona. Tukasema poa. Tutatumia njia gani? Akanambia poa. Tuliporudi shule jioni, akanambia oya, twende hospitali, twende zahanati. Kuna mtu, kuna mgonjwa? Hamna, we twende tu. Tukaondoka. Tulipoondoka tukafika, akamuomba dokta moja bomba, zile bomba za nini, za drip. Wala mimi nilikuwa sijajua kitakachoendelea ni nini. Akachukua bomba za drip, tukaondoka. Tukaandaa homework nini jioni, tukamaliza. Kesho tunamkia shule. Kama kawaida nikachukua vitu vyangu, nikaandaa maandalizi, tukaondoka. Tulipofika sasa njiani pale tunanunuliaga kwenye kale kabaa, akasema sio kweli. Akachukua kiroba kinaitwa Simba, ni 45%. Kali kweli yani alcohol. Siku hiyo alikuja amevaa buti kabisa, kiatu kirefu na suruali ambayo imemwaga kidogo, haibani sana. Nikamwambia, oya, mbona sio pigo zako hizi? Ananiambia, hizi pigo nimeamua kuja nazo leo. Nikasema sawa. Alichofanya akachukua kile kiroba akakiweka kwenye kiatu. Kiatu si shingo ndefu. Akalazimisha kile kiroba kikabana, akafunga vizuri na ile suruali akashusha, suruali kaficha. Pale juu kwenye kamfuniko akatoboa katundu kadogo, ile bomba ikafanyaje? Ikapita. Ikabidi sasa akavaa kabisa, akaficha bomba ile suruali akavaa mle ndani, ikachomoka kwenye mkanda, akaibana kidogo, ikachomokea kwenye kolo ya nguo hapa juu. Ilipochomokea kwenye kolo ya nguo sasa kwa hapa, kale kabomba kakawa kamebaki kwa chini kidogo, kwa chini kidogo. Pale mimi nilikuwa nishaunda dawa zangu, nimetulia. Nikiomba ruksa ya kwenda chooni, anashtua kwanza miwili na minya tena, natoka. Chooni kabisa, choo ya shule. Natoka. Pale tumesoma form 1 walikuwa hawajagundua kinachoendelea. Tuko form 2. Jamaa tuko darasani sasa. Anaandika, akiwa anaandika ananyonya kidogo. Alikuwa anatoa shingo akinama kama nini, ananyonya kidogo. Ananyonya kidogo. Siku ya kwanza ilipita fresh. Yule mwenzangu sasa na yeye akasema da, yule alikuwa anatumia vyote viwili. Akasema poa, kama ndio hivyo shwari. Kumbe njia ni nzuri. Msela wangu mara ya pili mwenyewe sasa akaletaga kayoga, huko wanaita kayoga, Kongo wanaita ka6. Akaleta kayoga. Pombe kayoga ya ndizi. Huko tunaita kayoga. Ya kienyeji sasa. Akaleta ya kienyeji. Siku alipoleta ile pombe ya kienyeji, siku hiyo tulinywa kwenye mapumziko na wale mademu, wakaongezeka mademu baadhi, Tukaenda kwenye kuona, wakapenda ile pombe wale mademu wakishu. Ah, hii ni pombe ya Kayoga, ndio pombe ya asili nini na nini hapo. Ah, tusikia wazazi wetu wanaiongea kweli. Ndio Kayoga eh. Ah, ikawa sasa nini? Kunywa Kayoga. Sasa kwa sababu maskani kwetu na kule kwa mademu ni mbali. Ah, tukitoka shule sasa jioni tunawapigia simu. Tulikuwa na msela wetu anaitwa Olivier. Wamkitana alikuwa na kageto kake kadogo. Tulikuwa tunafanya sasa kila Jumapili wale mademu wote wanaku. Tulikuwa masela watatu, mademu kama sita. Tunalala mle mle kwenye kale kageto, wanapika nini. Afu wazazi wao wajue wako wapi. Sasa iliponyesa mambo ya mahusiano wale mademu ikabidi tukaona sasa na ule mwenye geto ile dogo. Yeye alikuwa hana mambo mengi sana na wale mademu kwa sababu sisi ni wanafunzi, yeye hasomi. Tukaanza kula wale mademu. Mademu sita, masela watatu. Masela watatu. Yaani tulikuwa tunapita yoyote tu au angai. Kwa sababu kitanda kilikuwa kidogo, mmoja analala chini, wengine wanalala kitandani. Tukaendelea hivyo, mademu wanaenda wanarudi. Sasa mwisho wa siku sasa msela wangu akafanya yale yale aliyofanyaga mwanzo ya kuweka pombe kama kawaida. Akapitisha drip zake, mzee wa madrip kama kawaida. Siku hiyo alikuja mwalimu. Alikuwa ni mwalimu wa kike nakumbuka, madam. Ilikuwa tunakaribia kutoka kwenda kwenye mapumziko yani masaa 4. Ah, msela ile kutumia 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 mle darasani akalenduka. Moja kwa moja zikamzidi. Zilipomzidi sasa akanirukia mimi. Nilipokuwa nimekaa nimetulia nasikia oya, ushakula kitu? Naambia kitu gani? Darasani mwalimu yupo wa kike, wanafunzi sisi wote. Eti si bangi. Wewe tunatumia bangi. Ah, wanafunzi wote walifanyaje? Walishaka, oya, ndio hivyo nini na nini mambo mengi. Kwa sababu mimi shuleni kabisa sikukuwa na feli sana mna. Kuanzia shule ya msingi. Kuanzia shule ya msingi niliongoza kutoka mtu wa kwanza kuanzia darasa la kwanza mpaka la 4 shule ya msingi. Kabla ya 5 sijalanduka mpaka la 4. Sana nilikuwa sijawahi kupoteza mimi na dadangu. Dadangu alikuwa anaingia A na mimi naingia B. Tulikuwa tunashindana shule. Sikuwahi kupoteza hata siku moja. Eti labda kwenye ile nani nikitoka wa pili kwenye zile mitihani za darasani ambazo sio za mwisho kumaliza. Baba alikuwa ananilaumu sana na mimi najiona kama naenda kupotea kutokana na life ya maskani, mazingira sio mazuri kivile. Mzee ananilaumu sana. Nasema hapa nilikuwa nimefeli. Yaani nilikuja kulenduka ni sijawahi kufeli kabisa hata siku moja. Nilipofika tumesoma ili tumefika form 2, ile msela wangu sasa siku hiyo akalewea shuleni darasani mle mle. Kalewa kinya. Ndo kaanza kuniuliza masuala ya dawa, masuala ya nini. Oh, nikamwambia oya, mambo gani tena humu darasani? Ah, mademu wakachukulia, oya, oya, kumbe Chance, kumbe unakula. Kwa sababu shuleni ilikuwa inaitwa Chance. Jina la shule kabisa. Oh, kumbe naona nini na nini mambo me. Ila wale mademu ambao walikuwa wanajua sasa tunaishi nao fresh, walikuwa wakaanza kutetea sasa. Msela sasa kwa sababu ya tungi akaenda mlangoni akasema, akafunga hakuna kutoa.
Mbele mwalimu. Aliona ndo mbaya.
Aya, mwalimu akaona ni wakakuita mwalimu mkuu. Tatizo nini? Kuna tatizo gani? Mambo kibao, vurugu. Mwalimu mkuu akaja. Wakanishika mimi, wakamshika na yeye. Ule msela wangu anatumiaga vyote sasa. Yeye alikuwa pembeni na yeye sasa ndo darasa alikuwa anamuogopa kuliko si. Acha kabisa. Alijiita Modi. Modi maana yake mtu anayesha kufa. Ni Modi. Modi kila. Ni mtu ashakufa, yani kukiri kitu cha kawaida. Cha kawaida. Kwa hiyo wanafunzi walikuwa waongei tu. Hata walimu baadhi walikuwa muogopaga yani. Walipotuita kule tukaenda nani ofisi ya mwalimu mkuu.
Tukajadili pale, ikabidi wakamchukua, wakamchapa, wakamnini, wakaja kuangalia wakakuta bomba, kiroba nini. Ikawa msala wa hatari sasa. Kesi kubwa kwenye mwili kabisa, kwenye buti yani. Mademu wote wakamind, fujo nyingi sana pale darasa letu siku hiyo hatukusoma tena. Haikutokea, hatukusoma tena kabisa. Ikabidi waite wazazi. Ila kutokana na mimi sasa life yangu tu. Tulipoenda sasa siku ile kuita wazazi, ikabidi tukafika njiani, hatukufika nyumbani. Tukawapanga wazazi tuliowakuta njiani. Sio ule mtaa kuna watu wazazi hawakosi. Ikabidi tutumie pesa sasa kuwatafuta wazazi bandia. Ile dogo wa Kisanti tukatafuta wazazi bandia.